Ndugu viongozi, ndugu mwenyekiti wa mafunzo, wasimamizi wasaidizi ngazi ya jimbo, afisa uchaguzi, ndugu yangu, dada yangu afisa manunuzi, waandishi wa habari, dada yangu Fatma, mabibi na mabwana, naomba tena niwasalimie. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kuweza kutukutanisha hapa leo tukiwa na afya njema katika siku ya umuhimu katika kuhakikisha kwamba tunapata mafunzo kwa ajili ya usimamizi wa uchaguzi mkuu wa 2025, uchaguzi wa Mheshimiwa Rais, wabunge, lakini pia Mheshimiwa madiwani. Mafunzo haya tutaanza leo tarehe 4, ni mafunzo ya siku 3 hadi tarehe 6, ambapo ni imani yangu baada ya mafunzo haya siku ya 6 mtakuwa mmeiva na kuwa watu wapya kabisa. Pili, kwa niaba ya tume nipende kuwapongeza sana kuteuliwa na Tume Huru ya Uchaguzi kuwa kati ya watu ambao wanakwenda kusimamia uchaguzi mkuu wa 2025. Uteuzi wenu umezingatia uadilifu, uchapakazi wenu, lakini na imani ya taifa kwenu juu ya zoezi hili ambalo liko mbele yetu. Lakini pia napenda niwapongeze na kuwakumbusha kwamba uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2024. Na kama nilivyosema pale mwanzo, uteuzi umezingatia uadilifu, uaminifu, uzalendo, lakini pia uchapaji kazi wenu. Ni vyema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara kifungu cha 74 kifungu kidogo cha 6 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania cha mwaka 1977, Tume Huru ya Uchaguzi ndiyo yenye jukumu la kusimamia uchaguzi wa rais, wabunge, lakini madiwani. Kwa kuzingatia kama nilivyoeleza hapo awali, ninyi mliopo hapo mbele mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria tangu tarehe yenu ya uteuzi, nyie ni watumishi wa tume. Hivyo basi, ni imani yangu kwamba mafunzo haya yatakwenda kuwajengea uwezo wa kuweza kutambua majukumu mbalimbali ambayo mtakwenda kuyatekeleza mbele ya shughuli zetu. Ndugu washiriki wa mafunzo, dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia waheshimiwa madiwani Tanzania Bara, ni dhamana kubwa, nyeti na muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo mtakapokamilisha jukumu hili kubwa la kitaifa. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya watendaji wa ngazi ya kata, ikiwa ni maandalizi ya kuwezesha kutekeleza zoezi la uchaguzi ipasavyo. Mafunzo haya yanajumuisha washiriki 58 kutoka kata 28 za halmashauri ya wilaya ya Mbeya na ambao ni wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada 11 zitawasilishwa, ambapo ni mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu, kujadiliana na kupeana uzoefu namna ya kwenda kusimamia uchaguzi. Lakini pia mtapata kuona Ni changamoto gani zinazojitokeza katika uchaguzi ambazo pia mtapata fursa ya kuweza kujifunza. Kwa wale wanaosimamia mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka, mtapata uzoefu kwa haraka, lakini kupitia majadiliano ya pande zote mtapata uzoefu kwa haraka. Lakini kama alivyosema mwenyekiti, wale ambao sio mara yao ya kwanza kusimamia uchaguzi, hii haitupi fursa ya kusema ninao uzoefu. Uchaguzi hauna uzoefu. Uchaguzi unabadilika kwa kadri unavyoenda na siku zinavyoendelea kuwa. Kwa hivyo vuguvugu la uchaguzi ni jambo tofauti kabisa ambalo halina uzoefu. Uchaguzi wa 2020 inawezekana ukawa tofauti kabisa na uchaguzi wa 2025, lakini ukawa tofauti kabisa na uchaguzi wa 2015. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tukawe wasikivu, lakini tukazingatia masomo haya ambayo tunakwenda kujifunza leo, ili mwisho wa siku ile siku ya tatu tukawe watu ambao tumeiva vizuri. Ndugu washiriki, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba, kisheria na ambazo hupaswa kufuatwa kwa kuzingatia kanuni hizo. Hatua na taratibu hizo ndizo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, hivyo kupunguza kuwa na sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wa mchakato wa uchaguzi. Ndugu zangu washiriki, tunaamini kwamba tunaanza mchakato wa uchaguzi, na kama nilivyokwisha kusema kwamba ni utaratibu, ziko hatua mbalimbali, na sisi ambao tumepewa kusimamia zoezi hili ndio ambalo tutaweza kwenda kupunguza malalamiko, kwenda kuondoa kero. Na ukifanya kinyume na sheria na taratibu, maana yake unakwenda kusababisha vurugu. Uchaguzi ni usalama wa nchi. Kama uchaguzi ni usalama wa nchi, lazima wote tuweke akili zetu kwenye jambo hili kubwa la kitaifa la kwenda kusimamia uchaguzi, na hatuna sababu ya kwenda kuharibu uchaguzi na dhamana hii kubwa ambayo taifa imetupatia. Nachukua nafasi hii kwa asa kwa pamoja uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika utendaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Fuateni pia na kutekeleza maelekezo mbalimbali yatakayotolewa na tume. Ndugu zangu, ili uweze kuwa msimamizi mzuri, lazima uweze kusoma. Na kwenye mabegi yenu hapo kuna kila kitu, kuna sheria, kuna taratibu, kuna miongozo, kuna kila kitu. Ili uweze kwenda kusimamia uchaguzi vizuri na kufanya maamuzi kwa mujibu wa sheria, twendeni tukasome hiyo miongozo vizuri. Leo ni siku ambayo siku tatu hizi tunapitisha, lakini tunao wajibu wa kwenda kusoma na kurudia na kurudia, ili siku lolote utaulizwa kama msimamizi wa uchaguzi uweze kufanya maamuzi kwa kutumia sheria, taratibu, miongozo ambayo tumepatiwa. Kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Moja, someni kwa makini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yataendelea kutolewa na tume. Ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine yatakuwa na changamoto ya ufahamu. Mbili, vishirikisheni vyama vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Tatu, tujitahidi kujiepusha kuwa vyanzo vya malalamiko.
Kutoka kwenye vyama vya siasa, wadau mbalimbali wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria na miongozo na maelekezo mbalimbali yanayoendelea kutolewa na tume. Washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na miongozo ya maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatatolewa na tume ambayo yanastahili kushirikishwa. Nasisitiza, shirikisheni wadau mbalimbali yale mambo tu ambayo yanastahili kushirikishwa. Yale ambayo hayastahili kushirikishwa, basi wewe kwa akili na busara mweleze tu huyo mtu anayehitaji jambo hilo kwamba hapana, hili liko nje ya uwezo wangu kulisemea. Fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu utafanyika kwa uchaguzi. Ninaamini hadi siku ya mwisho tutaondoka hapa tukiwa na vituo vyetu za maeneo yetu, na kwa halmashauri yetu hadi sasa au jimbo letu tunavyo vituo 629 na kituo kile cha gereza kinafanya kuwa na vituo 630. Kwa hiyo msimamizi msaidizi ngazi ya kata, mtapotoka hapa baada ya mafunzo haya na baada ya kupatiwa vituo, nendeni mkajiridhishe vituo hivyo na mvijue na vitunza. Tutawapatia mihuri pia, hakikisheni mnaitunza, kwa sababu muhuri ule ukipotea, maana yake ni kwamba huwezi kuendelea na zoezi la uchaguzi katika eneo lako. Kwa hiyo ni muhimu sana vifaa ambavyo tume italeta tukavitunze, tukavilinde na kuhakikisha kwamba vinakuwa katika hali ya usalama. Lakini wakati wa kuapisha, natambua kwamba kutakuwa na zoezi la kuapisha mawakala. Hakikisheni mnavipatia vyama taarifa kwa wakati kadri tutavyokuwa tunatoa, na kusiwe na sababu yoyote ya malalamiko katika hatua hii ya kuapisha mawakala, na tutengeneze mazingira mazuri ya kuapisha mawakala. Ukisoma sheria kwamba inaelekeza kwamba msimamizi wa uchaguzi ataapisha mawakala, sheria ndivyo inavyosema. Lakini sheria hiyo hiyo imeruhusu kusema maafisa wasimamizi wasaidizi wanaweza wakafanya kazi kwa niaba ya afisa msimamizi. Sasa ili kuweza kupunguza hii changamoto ya mawakala kulalamika, maafisa nyewe wasaidizi ngazi ya kata tutaapisha mawakala kule. Kwa kipindi hicho basi tuhakikishe tunawapatia vyama taarifa ili waape bila kuwa na changamoto. Hakikisheni kuwa siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu mzuri wa watu au wapiga kura kupiga kura. Hakikisheni kwamba siku ya kupiga kura kituo kinafunguliwa saa 1 kamili. Na mtakumbuka nyie ndiye ambao mtafanya mafunzo au mtakuwa wakufunzi wakati ule tunafanya mafunzo kwa watendaji wa vituo. Kwa hiyo hakikisheni kwamba mafunzo haya ambayo leo hadi tarehe 6 tutawapatia mnakwenda kuyazingatia, kwa sababu nyie ndio ambao mtakuwa watu wa kutoa suluhisho pale pale kwenye kituo kunakuwa na changamoto. Na ndio maana tunakufundisha kwa siku hizi tatu ili uweze kupata kuelewa. Nasisitiza kwamba tutakwenda kwenye vituo vyetu, hakikisha unawasiliana na msimamizi wa uchaguzi katika jambo lolote ambalo naona huwezi kulifanyia maamuzi na linakupa changamoto. Usifanye maamuzi alafu baadaye yanaleta shida na unasema kwamba ndugu mnampatia msimamizi wa uchaguzi taarifa wakati umeshafanya maamuzi. Ni vyema tukashirikishana kabla ya kufanya maamuzi ambayo yanaweza kumaliza. Ndugu Washiriki wa mafunzo, kabla sijahitimisha, basi niseme maneno haya machache kwa kumalizia. Kwa madhumuni ya sheria ya uchaguzi, kifungu cha 20 cha sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2025, kinasema na nanukuu: kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa na aliyeteuliwa, aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakapokuwa anatekeleza majukumu ya tume, atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume. Atatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na sheria yoyote nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimenukuu kifungu hicho kwa misingi ya kuonesha mambo yafuatayo. Mosi, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu ninyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika kutekeleza majukumu yenu ya kiuchaguzi. Pili, kwamba utendaji wa uwajibikaji wenu wa kipindi chote cha utumishi wenu wa tume mtawajibika kwa Tume Huru ya Uchaguzi na si vinginevyo au si kwa mamlaka nyingine yoyote, isipokuwa kama jambo hilo linahitajika kwa mujibu wa sheria za nchi. Tatu, kwamba taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi na si vinginevyo. Aidha, iwapo kutakuwa na vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi. Kama una jambo lolote unataka kulizungumzia, upate kibali cha msimamizi wa uchaguzi au katibu wa Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo sitegemei kwamba utakwenda kuanzisha habari nyingine huko ambayo hujapewa kibali. Mwisho na nne ni kwamba simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa kwa wanachama. Leo kuna watu walikuwa wanapiga picha hapa, unaweza ukaona jioni ameshajiposti kwamba mimi ndio msimamizi wa kata ya Bonde la Songwe. Tusiende kufanya hivyo. Nyaraka zote za tume ziko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mwenye mamlaka ya kuposti au kuweka matangazo hayo ni msimamizi wa uchaguzi au tume yenyewe. Kwa hiyo muone tuna mipaka ya namna ya kutekeleza maelekezo yetu. Ndugu washiriki, katika utekelezaji wa majukumu yenu, zingatieni matakwa ya masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na tume katika kipindi hiki cha uchaguzi. Sisi ni watumishi wa umma, lakini mambo yote yanayohusiana na uchaguzi hautawajibika kwa mtu mwingine, utawajibika kwa msimamizi wa uchaguzi na tume. Kwa hiyo sitarajii kwamba taarifa itampatia mtu mwingine au mtu yoyote ambaye atakutaka kumpatia taarifa juu ya uchaguzi, basi mwambie tu kwa busara kwamba jambo hili tafadhali wasiliana na msimamizi wa uchaguzi ili kuepuka changamoto kwenye maeneo yetu. Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa kumalizia, niwasihi tena mzingatie mafunzo mtakayopewa, mtoe uzoefu wa usimamizi wenu siku za nyuma, ili masomo haya kwetu yawe na tija na jukumu lililokuwa mbele yetu tukatekeleze kwa ufanisi. Baada ya maelezo hayo, Naomba niwatakie mafunzo mema, kusimamia kwema na kuratibu shughuli zote za uchaguzi mwaka 2025. Sasa nipende kutamka mafunzo haya ya siku 3 nimeyafungua rasmi hapa Mbeya kwenye halmashauri ya Mbeya. Kura yako haki yako.